Nataka kuambia Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma.
Ken
Opondo Kaluma, ninakuheshimu kama wakili.
Wacha ng'ama ofuwo achiel.
Ninakuheshimu, lakini wacha kutumia akili ya kuku. Akili yako isikuwe kama ya kuku.
Obolo
Pigania Wajaluo, wacha kupigania tumbo yako. Wewe uko kwa serikali unasema wewe ndio chairman ya Broad Based Government, wakati wewe mwenyewe, tafadhali Mheshimiwa Mos MCA Kaloge Lower Karen, wakati Wajaluo sisi hatujajiriwa, saa hii mapolisi inachukuliwa 10,000, saa hii polisi 10,000.
Obolo Kiswahili. Obolo Obolo Kiswahili. Obolo Kiswahili. Kabisa.
Opondo Kaluma anafaa tuambie Wajaluo wamepewa ngapi, ndio tusikize William Ruto. Si kutokuambia ati Gachagua aliua Wajaluo. Tunataka kujua ni nafasi ngapi ya ajira ya polisi Wajaluo wamepewa. Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Na mimi nataka kuambia wanabunge la Jacaranda, haswa wale ambao wako na makasiriko ya kwamba mtu akienda kwa mtu ameenda kukula, tafuta network yako. Na nimeona watu wanakosoa hapa, oh, sijui mlia mmoja, sijui Wajaluo ngapi. Tafuta network. Mimi siwezi kukubeba mahali ambapo utakikani. Hiyo ni kweli mambo. Huyo siku wa manane utafuta muulize mahali nilimpeleka alikuwa anatakikana, nikampeleka, anajua hajai ambaye mtu. So kama utakikani, mimi nakwenda na wewe wapi? So usituweke blame game. Mimi si bibi yako, mimi si girlfriend yako, mimi si ndugu yako. Pambana na hali yako kiwewe. Na share yangu ni yangu, nitapea wale ambao nataka. Kwa sababu nikishikwa na DCI wewe unanisaidia kushikwa. Nikipelekwa kotini wewe unanisaidia kukua kwenye mahakama. Kutoka kwa bangi na jenga na kumbafu.
Exactly.
My friend, hii mambo mtu anakuja hapa Wajaluo, Wajaluo. Wakati mimi napiga siasa yangu ya Mlima Kenya, so mnasema mimi si Mjaluo. Kwa nini nikienda kwa Kikuyu wenzangu mnanifuata? What is wrong with you man? Chuki ya nini? So siasa is about interest. Nywele sasa hapa ni mfupa, mfupa, mfupa Raila, Ruto damu. Hiyo ni haki yake. Mimi nikisema mtoto Uhuru Kenyatta na support wenye na support, hiyo ni haki yangu. So usikuwe na makasiriko ukiniona na Rigathi Gachagua. Usikuwe na makasiriko ukiniona Maina Njenga. Usikuwe na makasiriko ukiona natembea, kwa sababu tuko one term movement. Na hapo ndio tuko. So mwache makasiriko. Siasa is about interest na siasa is about connection. So sisi tuko one term na one term tunasema yale vitu ambayo William Ruto anafanya mabaya. Ndio maana tuko one term. So usituambie atuchagulie atutukubali, tunakubali tunaenda baya wapi? Kwani wewe ni bibi yetu ama ni girlfriend yetu? Tunaenda wapi? Kama inakukasirika enda kwa nyumba yako bro. Unaona? Kama inakukasirika enda kwa nyumba yako. Uweze kutuambia mambo kipindi. Jana tutam ilikuwa hapa, nauliza hiyo tutam ambayo ilikuja hapo, wengi wao wametoka Nakuru, wametoka sijui ni wapi. Nyinyi mlikuwa hiyo pesa walipewa, mlipewa nyinyi. Kwa nini hamkuuliza watu wengine wa tutam jana walikuwa hapa? Na walikuwa mwisho na ambao walikuwa na doo zao. Kwa nini hamkulipa? Kwa nyinyi ni zombi. Mwe kazi yenu makofi tu. Hamna network. My friend, tafuta network.
Wewe ulienda tupe.
Tafuta network. Yangu na yako ni kawaida umosi, hiyo ni kawaida. Kwa sababu pia ukienda unaniona, mimi pia nikienda nitakuona. Hiyo ni yao, hiyo ni sisi watu wawili. Yeah. Yeah. So mimi yangu no mos, kupeana yangu no mos, hiyo ni yangu no mos. So usikuwe na makasiriko, ndio maana hata Mos akikuwa aenda tu sina makasiriko na yeye, ni haki yake. Mambo ya matatizo la Mkenya. Na hii nataka kuonya jamii wa Somalia. Msomalia usidanganywe na Duale kwa sababu interest yake binafsi na William Ruto. Kitambulisho ni haki ya kikatiba. Sio kana kwamba sasa Duale anasunguka akitangaza ati tumepewa kitambulisho since independent tuchague Ruto. Hiyo ni haki ya jamii ya Somalia ambayo wanaishi hapa Kenya. So Duale wache kutubeba ufala na wakati wanatupoteza wanatupotea na pesa zetu kwa SHA, ati anadanganya wa Somalia ati chagueni Ruto two term kwa sababu amepewa kitambulisho. Kitambulisho ni haki ya Mkenya. Bora ni mzaliwa by registration, yeye ni Mkenya. So tunataka kuambia Duale na William Ruto, ile kura mnapiga sababu ya kule nini Northeastern hamtapata. Kwanza Mandera ni one term. Hiyo mweke akili yenu. So hatutadanganywa na Duale, hatutadanganywa na Ruto ati Wasomalia wako serikali.
D.
Wasomalia wako kwa serikali. Mtu ambaye ako kwa serikali Aden Duale na tumbo yake na nyumba yake. So Wasomalia wanasafa, mabarabara mbovu, sitima zipo, ajira zipo, but Aden Duale anadanganya ati Wasomali enda mwambie hao, Ruto anamtumia enda waambie hao ati ya kwamba tutachagua Ruto two term kwa sababu amepewa kitambulisho.
Saraj, Saraj, Saraj.
Kitambulisho ni haki ya Msomalia. So tafuta nini njia ingine ya kudanganya wengine. Bro, mimi sio girlfriend yako. Na kama unataka kunikula nyuma, kuja nikupee unikule.
Kwani wewe mgei?
Nini wananisumbua?
Toboa siri.
My friend, kitambulisho ni haki ya Mkenya.
Kama tutam.
So mtu aje kutupigia kipindi ati Msomalia ako ndani ya serikali kwa sababu mambo ya nini?
Ruto nyaka chieng' otho. Be koro
Ati mambo ya ID. ID ni haki ya Mkenya kupewa kitambulisho.
Ruto nyaka chieng' nyaka chieng' tho.
So lazima tuzungumuze vitu ambavyo anatugusa. Jambo la pili nikimalizia, nataka kuambia Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma.
Ken.
Opondo Kaluma, ninakuheshimu kama wakili.
Wacha ng'ama ofuwo achiel.
Ninakuheshimu, lakini wacha kutumia akili ya kuku. Akili yako isikuwe kama ya kuku.
Obuolo
Pigania Wajaluo, wacha kupigania tumbo yako. Wewe uko kwa serikali unasema wewe ndio chairman ya Broad Based Government, wakati wewe mwenyewe, tafadhali Mheshimiwa Mos MCA Kaloge Lower Karen, wakati Wajaluo sisi hatujajiriwa, saa hii mapolisi inachukuliwa 10,000, saa hii polisi 10,000.
Obuolo Kiswahili. Obuolo Obuolo Kiswahili. Obuolo Kiswahili. Kabisa.
Opondo Kaluma anafaa tuwaambie Wajaluo wamepewa ngapi, ndio tusikize William Ruto. Si kutokuambia ati Gachagua aliua Wajaluo.
Tell him.
Tunataka kujua ni nafasi ngapi ya ajira ya polisi Wajaluo wamepewa, kwa sababu tuko broad based government. Tuache kubeba akili ndugu zangu, tuache kubeba akili bwana, tuache kutubebea akili. Tunataka kukuambia Wajaluo ngapi mmepigania juu ya through broad based government. Saa hii polisi inachukuliwa, si ajabu 4000 imechukuliwa wapi? NYS. Mkubwa wa NYS ni nani? Kalenjin. What do you expect? Almost 3500 ya kuwa Kalenjin.
Ambia Wajaluo wanateseka.
Bana, Opondo Kaluma, Wajaluo wanateseka. Na kama mnataka waimbe broad based two term, pea Wajaluo kazi. Muache kujiweka kwa serikali bwana. Mwache bwana. Kama unataka waimbe two term, pea Wajaluo wetu kazi. Saa hii juzi Ruto alikuwa Mombasa na viongozi wa maskari. Saa hii walikuwa wanapigana juu ya nini? Mambo ya ajira. Wanataka digital, Kanja hataki digital kwa sababu Kanja anataka analog ndio wachukue almost karibu 4000 Kalenjin waingize kwa serikali. We cannot accept, my friend. We cannot accept. Tunataka kazi kwa sisi kama Jaluo.
JB.
Tunataka nafasi 1000. Kama ndio mambo ya broad base, pea Wajaluo kazi ndio tuingie serikali bwana.
Ndani ya nyumba. Bwana Ken.